Hello, historia yetu ya Sisha ikiwa ni sehemu ya pili. Tuendelee. Baada ya kaka Krishi kunishika kifua changu, nilisisimkwa sana, lakini nikakumbuka mama Krishi ambaye namuita mama alishaniambia sio sahihi mwanamume kunishika mwili wangu, kwani matokeo yake atanifanyia kitu kibaya na nitapata mimba za utoto na magonjwa kama ukimwi na mengine ya ngono. Hivyo nikashtuka, nikasema kaka niache, mama alinikataza hivi, alisema nisikubali. Akasema alisema usikubali nini? Nikamwambia. Akasema sasa mimi si mwanaume, mimi ni kaka yako, natakiwa nihakikishe kama hujamruhusu mwanaume akushike kama mama alivyosema, sawa? Nikasema lakini alikataza. Akasema kwa wengine sio kwangu, mimi kaka yako, sijui unanielewa. Aliendelea kuniminyaminya, sasa nikawa najisikia tofauti. Kaka hakuishia hapo, alinifunua sketi na kuanza kupeleka mkono wake kwenye kipochi manyoya changu. Kaka jamani, nini? Akasema tulia bwana, si unaniamini? Nikatikisa kichwa kuonesha ndio. Akasema tulia sasa nipime oili. Kupima oili tena jamani? Alichezea kiharage changu. Mimi nikawa nahamasika mara ya kwanza kuingiziwa kidole. Sasa hui nikaruka. Akasema tulia, utaumia, utaenjoy sawa? Nikasema sawa. Alinichezea kwa muda mrefu sana hadi nikalegea kabisa. Nikawa na enjoy. Alivyoridhika akaniacha. Akasema nenda kalale sawa? Nikasema sawa. Akasema Sisha, usimwambie mtu sawa? Nimekukagua na nimeona uko sawa. Na kesho nitakagua sawa? Nikasema sawa. Nilienda chumbani kulala, lakini usingizi ulikuwa hauji kabisa. Nilikuwa nawaza kilichotokea na nilifurahia, maana kuna hali fulani nilikuwa naipata ni raha. Nilijigeuza geuza kitandani hatimaye nikalala. Kulikucha, ilikuwa weekend. Dada aliniamsha akasema nisaidie kazi, yeye akimaliza anaenda kusuka. Nikasema sawa. Tukasaidiana kazi, maana sikuwa mvivu kwenye kazi kabisa. Mida ya saa 2 kila kitu tayari hadi chai. Akasema kaoge ndio unywe chai maana unanuka jasho. Nikasema sawa. Nikaenda kuoga ndio nikaja kunywa chai. Nikamkuta kaka Krish naye mezani. Dada akawa ashakunywa akaaga anaenda kusuka atachelewa. Akasema mboga ipo hivyo hivyo, mimi nipikage tu ugali. Nikasema sawa. Aliondoka, mimi nikabaki na kaka, lakini nilikuwa nakumbuka alivyonichezea jana. Kaka akasema umeamka salama? Nikasema ndio, shikamoo. Akasema marhaba, kunywa chai haraka tukasome sawa? Nikasema sawa. Nilikunywa fasta kweli. Akaenda akafunga mlango wa kuingilia na funguo na wa jikoni pia akafunga kwa ndani. Kisha akaja mezani. Akasema tayari eh? Nikasema ndio, nataka kutoa vyombo. Akasema achana navyo. Akanishika mkono hadi chumbani kwake. Akanitoa nguo zote kisha akasema Sisha, kwa umri wako ulitakiwa umevunjwa ungo tayari, lakini unavyochelewa utapata madhara sana ukikua. Sasa nataka nikusaidie upone sawa? Nikasema utanisaidiaje? Akasema jana wakati nakagua ulijisikiaje? Nikasema vizuri, huku naona aibu. Akasema sawa sasa. Jana niligundua hilo tatizo, ila leo nakupa dawa. Akanipeleka kitandani kwake na kuanza kunishikashika vititi vyangu ambavyo ndivyo vilikuwa vinachomoa, vimevimba kama vijipu. Uchungu na vinauma, lakini alivyoviminya nasikia raha na uchungu unaonoga mno. Aliendelea kunipima na kidole. Sasa anakiingiza na kutoa kwenye kei yangu. Akawa anasugua mahari, nasikia raha sana. Akatoa bukta yake na singlet alovaa na akawa uchi. Nikasema kaka, mbona na wewe umevua? Akasema dawa ninayokupa napaka hapa. Akashika uume wake. Kisha natakiwa niingize ninakupimia huko. Nikasema kubwa kaka, sitaumia. Akasema utaumia, utasikia lawa, dawa wala haiumi, sawa eh? Nikasema sawa. Yaani nilikuwa kama mjinga mno. Kaka alipaka mafuta ya baby care kwenye mshipa wake kisha akaniachanisha miguu, akaanza sasa taka kuingiza. Vile nilimwamini, nilivumilia maumivu makali niliyokuwa nayapata. Yeye akawa anasema inaingia hiyo sawa, naweka dawa sawa mdogo wangu. Mwanzo inauma, vumilia lakini utazoea. Itakuwa tamu. Nikajibu kwa kichwa.
Kaka alifanikiwa kuingia na aliendelea kunitia. Sasa huku anasema tayari Sisha, sasa nachochea dawa itoke. Sawa, mimi nasema sawa, huku jasho na macho yakinitoka. Alichochea kweli, alinitoa mno. Kisha akasema dawa inatoka sasa, ipokee, sawa eh? Nikasema haya. Kaka aliweka midomo yake kwenye midomo yangu na kuanza kuinyonya, huku akinipa ulimi. Mimi nilijionea kinyaa hapa, hata utamu sisikii. Mara akaanza kuguna mm, mm, mm. Akakamkamaa, akanilukia juu, mimi na wembamba wangu hata kupumua nashindwa, maana yeye alikuwa na mwili kiasi. Baada ya muda akaniacha, akachomoa mashine yake, akaikamua, ikatoka midude ya mtelezo meupe. Akasema hii ndiyo dawa nimekuwekea, sasa hii iko kama dozi, nikiwa nakuwekea mara kwa mara ndio utapona, sawa? Nikasema sawa. Akasema sasa kaoge. Nikanyanyuka naona damdamu. Nikasema mbona damdamu kaka, umeniumiza. Akasema kwani ukichoma sindano si lazima damu itoke Sisha? Nikakaa kimya, nikatoka na kwenda kuoga. Niliwaza dawa gani hii sasa? Nilihisi kabisa haiko sawa. Nilimaliza kuoga, nikapika ugali na kuweka kwenye hotpot. Nikafungua milango kisha nikaenda kwangu kulala. Huo ukawa mwanzo wa mimi na kaka sasa kuwekana dawa kama alivyosema yeye. Nilikuwa ni kila siku hadi nikazoea kabisa, na nikawa na mimi na misi siku asiponifanya. Nilikuwa na rafiki yangu wa kike shuleni alikuwa anaitwa Tila. Tulikuwa tunaongea mambo mengi sana mimi na yeye. Hivyo nikamsimulia mimi na kaka tunavyofanyaga. Tila akasema wewe huwekwi dawa, unatiana na kaka yako, unafanya mapenzi wewe, utapata mimba, shauri yako. Nikasema amesema siwezi bana, mbona hivyo? Nimekuambia sababu wewe ni rafiki yangu. Nikakasirika, anataka kunizuia, la mimi we niache. Tila akasema samani shoga, usikasirike, kuwa tu makini msikamatwe. He, kwa hiyo huwa unajisikiaje? Nilimsimulia kila kitu, akasema na mimi nitajaribu. Maisha yaliendelea, nikafika darasa la 7, kaka form 6. Lakini tulipendana na kupeana kama kawaida na hakuna mtu anajua. Nilimaliza darasa la 7 na kaka J pia alimaliza akawepo nyumbani. Kitu kilichofanya ugumu hamna, blo kupeana tutakavyo hivyo yani. Tukawa tunaibiana sana. Siku moja usiku kama saa 9 nilikuwa natoka chumbani kwa kaka, niko na kanga tu, nishafanya hivyo ndio nanyatia chumbani kwangu. Nikafanikiwa kuingia, nikafunga mlango taratibu, kisha nikapumua huu. Mara taa ya chumbani kwangu iliwasha. Nilistuka, nikafumbua macho, nakutana uso kwa uso na Jay. Akasema unastuka nini? Ulikuwa wapi? Nikajigonga, nilikuwa jikoni kunywa maji. Akasema oh, jikoni ni chumbani kwa bro siku hizi, na maji unapewa kwa njia gani labda? Niambie. Akawasha simu yake, najiona mimi na bro tunapeana. Akasema mama yako lazima aone ujinga mnaofanya. Usikose sehemu ya 3 ya simulizi yetu ya Sisha. Asante.